Ya Wanubii kutoka eneo la Kibra hapa jijini Nairobi walifanya maandamano wakitaka serikali iwape vyeti vya umiliki wa ardhi katika eneo hilo. Waandamanaji hao pia walimtaka mbunge wa eneo hilo Ken Okoth kuweka bayana iwapo wenyeji hao watapewa vyeti vya kibinafsi vya ardhi au watapewa cheti cha ardhi moja kama jamii. Pia wamewataka wanasiasa kutoingilia kati masuala ya ardhi yanayohusiana na ardhi ya jamii ya Wanubii.
Wakifanya maandamano ya amani katika eneo la Kibra kama njia mojawapo ya kuishinikiza serikali kuwapa vyeti vya ardhi kama walivyoahidi hapo awali. Jamii ya Wanubii ilitakidi kuwa wameishi kwenye eneo hili kwa miaka mingi, na wanachokihofia kwa sasa ni kwamba huenda kukawa na njama ya kuwapa jamii tofauti na wale wa eneo hilo vyeti hivyo vya ardhi, na hivi basi kufungia nje jamii hii. Walitumia mabango na matamshi ya kusema kwamba viongozi waliokuwepo hapo mbeleni hawakuwapa usaidizi wa kutosha. Walitumia mabango na matamshi ya kusema kwamba viongozi waliokuwepo hapo mbeleni hawakuwapa usaidizi wa kutosha, huku wakimkashifu mbunge wa eneo hilo Ken Okoth kwa kuwapotosha kwamba watapewa vyeti vyao vya ardhi kwa kila mmoja wao, ilhali kulikuwa na tetesi kwamba watapewa cheti kimoja cha ardhi kama jamii, wasiweze kujua ni nani anayesema ukweli.
Ardhi yetu tuko pamoja na vijana wetu, tunalia ardhi yetu na watoto wetu na wajukuu zetu katika Kibera, kwa maana iliyochukuliwa ni mingi, kota ndo tunapewa na tumemkubali kota.
We are giving a 24-day ultimatum for anyone who is trying to impede this process to desist from it. And we are asking the government within this period of the ultimatum to implement the issuance of the community land title.
Kwa sasa wanawataka viongozi wa kisiasa kutoingilia kati masuala ya ardhi ya jamii ya Wanubii, mbali na kukashifu mpango wa mradi wa ujenzi wa nyumba bora kwa jamii zinazoishi katika vitongoji ulioanzishwa na serikali iliyopita, wakisema kuwa walengwa wa mradi huo kutoka jamii ya Wanubii hawajafaidika kwa njia yoyote ile. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.